Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tunapojitokeza duniani kwa ujumla. Jambo la msingi ni kuungana nami sambamba kwenye kila video kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili kupata sambamba kila video itakayopandishwa hewani. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Tu follow na tuta follow back ili angalau tuzidi kushirikiana mambo mbalimbali yanayojitokeza duniani. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vime wafanya watu wengi sana wajiulize ni ukimya kidogo wa Ibraah kutoka Konde Music Worldwide. Amekuwa na ukimya muda mrefu na alitujulisha ujio wa album yake ambayo inaitwa The King of New School. Alitoa tayari tracklist yake ambayo alisema muda wowote itaachiwa, isipokuwa tu tarehe haikutajwa. Sasa wengi walitarajia inaweza kawa ni tarehe ya hivi karibuni na huenda ingekuwa siku za usoni baada ya kutangaza uwepo wa video hiyo, I mean uwepo wa album hiyo, lakini mambo yamekuwa tofauti, kitu ambacho kimezalisha maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengine wakimuhusisha kabisa na kuachana na Konde Music Worldwide kuendelea na maisha yake binafsi, lakini akaja akazima hizo kauli na kuzima kelele zote zilizokuwa zinaendelea hizo baada ya kuwapostia poster ya cover ya album, kitu ambacho kikaja kuashiria kwamba oh, kumbe bado yupo Konde Music Worldwide. Sasa leo bwana akaamua kutufungukia kidogo juu ya ukimya wake na mambo ambayo yamefanya atulie kidogo. Ishu kubwa aliyoizungumzia Ibraah ni kwamba yupo katika maandalizi ya hiyo album ambayo ndio yalimfanya awe busy sana, kwa sababu alisema ni mara yake ya kwanza, ni experience yake ya kwanza ya kuandaa album, hivyo ilimfanya awe busy na kuwa na vitu vingi sana. Na kuhusu kauli zinazoendelea katika mitandao ya kijamii kwamba yeye ana muda ama ana ndoto ya kuondoka Konde Music Worldwide, amesema hilo swala halipo na ikiwezekana watu walisahau kabisa, kwa sababu hana mpango wa kuondoka Konde Gang leo wala kesho. Na kitu ambacho kitakuja kuwapa jibu zaidi ni baada ya kuona ama kusikia na kuitizama album yake ambayo yeye amesema anatarajia kuiachia muda wowote kuanzia sasa. Kwa ni swala la muda tu ambalo litakuja kututhibitishia uhalisia wa hiyo album ambayo anaenda kuiachia bwana Ibraah wa Konde Music Worldwide, ambaye ni kama firstborn wa Konde Music Worldwide. Sasa mama na hilo akaulizwa kuhusiana na Miriam Odemba ambaye yeye anasema yuko single na hana mahusiano kabisa. Hivyo habari za Miriam Odemba hafahamu chochote kuhusiana na Miriam Odemba na anayoyafanya yeye hana taarifa nayo kwa sababu yuko single. Kwa upande wa Miriam Odemba yeye hakukaa kimya, ameendelea kuchagiza na kueleza wazi kabisa kwamba mapenzi yashauriki na hawezi kumwacha Ibraah, ataendelea kuzungumza na Ibraah mpaka kieleweke. Na moja ya issue ambayo imezua gumzo zaidi ni mara baada ya kuachia wimbo kabisa unaomhusu Ibraah unaitwa kabisa Nipende Ibu, ambayo inamuonyesha yeye kabisa akiwa kwenye mapenzi. Akielezea hiyo nyimbo mara baada ya siku aliyoitambulisha hapo jana, Miriam Odemba alizungumza maneno yafuatayo akisema, life goes on, nipende Ibu, in love, in relationship. Anasema katika mapenzi nimejifunza kitu. Kwanza, unaweza ukajitoa 100% kwa mwenzio, lakini yeye hajielewi na hajui anatafuta nini katika mahusiano. Unamvumilia mtu na mapungufu yake katika mapenzi, lakini bado hana uelekeo wowote katika kulijenga penzi ambalo mwingine amelikusudia. Naweza kutoa ushuhuda katika mahaba kwamba materials au mali hazina nafasi kabisa katika anasema anaweza akatoa katika hazina nafasi kabisa sana. Kinachoanza ni upendo na kupendana. Kutoa materials, mali au pesa ni vile tu mwingine unajisikia kumpatia mpenzi wako, kitu ambacho yeye amesema hakuna sheria zinazokataza. Mtu unamuita majina yote, sweetie, honey, darling, love, hubby, my boo na majina mengine mengi kadhalika, lakini wapi, anaona unajipiga au unapiga kelele tu. Mtu unampetipeti katika mazingira yote, iwe nje iwe chumbani, lakini wapi, ni kama msukule tu, hajiongezi kitu chochote. It hurts so much. Unakuwa unategemea labda kesho atabadilika, lakini hakuna kitu ambacho kitakuja kutokea ama kitu kama hicho kwamba hawezi kubadilika. Ile mapenzi yaache tu, maana ni mimi mwenyewe niliyachagua, hivyo simlaumu yeye. Zaidi nimesema nilichojifunza kwenye mahusiano, unaweza kucheza formation zote zisikusaidie wala penzi lisidumu. Nilijaribu kuupiga mwingi kwa formation ya 442 lakini nimekuja kuwa loser tu. Kwa sasa hisia zangu nimewekeza kwenye wimbo wangu mpya unaitwa Nipende, badala ya kumpa hisia yule bwana ambaye yeye muda wote anakukana na hatoi compliment yoyote. Kwa sasa siendekezi hisia zangu kwa mwanaume, bora niwekeze hisia zangu kwenye muziki wangu. Pamoja na hayo yote, yule kaka alikuwa na mazuri yake. Nipende. Let's go on YouTube, music is there. Na akasema it's out now, usisahau kushare, kucomment na kulike, na wapenda my fans. So hii ni moja kati ya post ambayo imezua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, basically huko mjini Instagram. Ni kitu ambacho kimezua maneno mengi sana kwa sababu ni mara nyingi Ibraah amekuwa akiulizwa kuhusiana na Miriam Odemba, yeye amesema hana mahusiano naye wala hafahamu chochote kuhusiana na Miriam Odemba, kitu ambacho kiuhalisia watu wengi sana wakaja kumhukumu Ibraah, kumweleza kwamba alichokifanya si issue nzuri sana na stuff kama hizo. Lakini Miriam yeye mwenyewe anarudi pale pale kwamba hawezi akamlaumu Ibraah kwa sababu mapenzi hayalazimishwi. Na anasema watu wote ambao wamepita YouTube wampe comment yao baada ya kusikiliza huo wimbo na wamwambie kama ameamua ameamua au kama ameua au ameuawa. Ni kitu ambacho kiuhalisia anajaribu kupush muziki wake na kufanya effort tofauti tofauti ili angalau basi asogee pale ambako anapatarajia kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu ambacho kiuhalisia sometimes mtu inabidi ujiamini mwenyewe na upambane mwenyewe ili uweze kufika pale unapostahili. So wale ambao tulikuwa tunatarajia kitu chochote kuhusiana na Miriam Odemba na Ibraah, design kama ndoto zinazidi kufifia hivi, kwa sababu muda wote Ibraah anamkana, na of course anamkana hadharani kabisa na kusema yeye hana mahusiano na Miriam Odemba, labda anajifurahisha na stuff kama hizo. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako nami nitapita moja kwa moja. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV pamoja na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, maana Hatua TV with you everywhere.